Habari za muda huu ndugu Pioneer, natumai nyote wazima wa afya. Leo nataka nifahamishe ni namna gani ya kuweza kufanya malipo kwa kutumia Pi Browser, yani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu imeonekana watu wengi tunapokwenda kufanya barter trade inakuwa ni shida kwa baadhi ya watu kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kufanya malipo. Kwa hiyo fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, utajua ni jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo kwanza nitaanza kufahamisha kufanya malipo kwa njia ya manually. Kuna njia ambayo kwamba tunatumia kwa kuscan ambayo ndio rahisi, lakini nitaanza njia ya manually halafu nitafata njia ya pili ambayo kwamba ni ya kuscan. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tutakiwa kufanya ni kwamba utakuja kwenye sehemu hii iliyoandikwa pay halafu slash request, utakliki hapo. Ukisha kukliki hiyo sehemu hapo, itakuonyesha option mbili za kufanya malipo, kuna by manually na kwa kutumia hiyo scan. Kwa hiyo tutaanza na manually. Hii manually inakuwa ipo kivipi? Hii ni pale ambapo unataka kufanya malipo, yani ukiwa uko mbali na mtu, yani kwamba hauna ile QR code ya mtu, yani ile ambayo kwamba inawekwa dukani au anakuwekea mtu kwenye simu yake, yani ukiwa hauna ile. Kwa hiyo ndio unakuwa unatumia hii njia ya manual. Unapokliki hapa inakuonyesha wewe sehemu ambayo unatakiwa upaste address ya muhusika ambayo kwamba unataka kumtumia, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo utakuja hapa utapaste address ya muhusika, kwa mfano kama hiyo hapo. Cha pili kitakachofuata ni kwamba itakutaka wewe utie idadi ya Pi ambazo kwamba unataka kutuma. Kwa mfano tutaweka hapa, utaweka idadi, kwa mfano mimi nataka kulipa idadi hiyo hapo ya Pi. Kitu chengine, kuna sehemu hii ya memo. Hapa unaweza kuandika wewe maelezo kutokana na huo muamala unaofanya ni muamala wa aina gani au wa kivipi. Kwa unaweza ukaweka maelezo hapa kwamba unalipa kwa kitu fulani, au yani in short kwamba yule anayepokea kule muamala aone kwamba maelezo kwamba hii hela iliyokuja ni ya malipo ya kitu fulani. Hiyo ndo maana yake. Kitu kinachofuata baada ya hapo, sawa, unakuja kukliki send. Una click send. Unapokliki hii send, kwa hiyo itakuletea sehemu ya confirmation kwamba utaulizwa kwamba je, wewe unataka kufanya malipo unaitambua manake address hii au huyu mhusika unamtambua. Unapokliki confirm kwamba muamala sasa utakuwa processed kuenda kwa huyo mhusika ambaye umetaka kumtumia. Kitu chengine ambacho kwamba hapa nataka kufahamisha ni kwamba unaweza kutuma, lakini pia vile vile unaweza kurequest. Kwa hiyo hapa ni kutuma, kwenye kusend. Kurequest inamaanisha kwamba mimi yani nataka Pi kutoka kwa mtu fulani ambaye address yake ninayo. Kwa hiyo ili kuweza kumrahisishia mimi aweze kunitumia na kukliki kwamba request. Yani kwa mfano kama mimi sitaki nimtumie yeye address au nimtumie ile barcode yangu, nataka ni request moja kwa moja kutoka kwenye wallet yake, nina click sehemu ya kurequest tayari. Ila kwa sasa inaonyesha kwamba hiyo option imezuiwa, haiwezi kufanya kazi. Hiyo sijui ni kwa sababu gani, lakini baadaye itakuja kutumika hii. Kwa sasa hatuwezi kurequest, lakini kwa baadaye huko unaweza kufanyeje? Unaweza kuja kuitumia hii kurequest. Kwa unapo click request, huu muamala unaenda kama ulivyo kwa muhusika. Anaupokea yeye kule, anapata notifications kwamba kuna mtu amerequest kutaka kiwango fulani cha Pi kwenye wallet yako. Sasa wewe kama unamtambua au una taarifa naye huyo mtu, ndio utakwenda pale ku confirm kwamba mimi nipo tayari, una approve, muamala utatoka kutoka kwako wewe ambao kwamba umeombwa kuja kwake yeye. Lakini nadhani kwa sasa haifanyi kazi. Kitu chengine kilichopo hapa, unaweza kusave contact ya huyu muhusika. Kwa mfano kama let's say huyu ni mtu ambaye kwamba unamjua, ni mfanyabiashara ambaye kwamba unanunua bidhaa mara kwa mara, ukitaka kuweza kuhifadhi hii address yake ili kwamba isikupe shida kwa muda mwingine kuweza kumwambia nitumie na vitu kama hivyo, unakuja kuclick kwenye save contact. Kwa unachotakiwa kufanya wewe, utaandika jina lake tu hapa. Kwa mfano labda utaandika tari, utaandika hivyo kwamba huyu muhusika mwenye address hii ni huyu hapo. Kwa hiyo kitakachofuata hapo sasa utaklik add.
Tayari uta click add tayari. Kwa hiyo tayari unaambiwa kwamba hiyo contact imeshaseviwa. Kwa hiyo umeshaona ni namna gani ya kuweza kutumia kufanya malipo kwa manually, lakini pia vile vile hapa hapa tumejifunza namna ya kuweza kusave jina la mhusika ambaye umefanya muamala, ili mara ya pili ukitaka kufanya muamala kwake isiwe ni shida. Kwa hiyo unaporudi back hapa utaona kwamba kuna muamala ambao kwamba umeseviwa, sorry, kuna address ambayo kwamba imeseviwa hapa inaonyesha kwamba address hii mhusika ni nani. Kwa hiyo wewe mara ya pili unapotaka kufanya transaction haina haja ya kuja tena hapa manually uingize, yani inakuwa direct una click, aidha unataka ku request, unataka ku send. Kwa hiyo ukiclick send ni mshale unaoelekea huku juu, unaoenda wa chini maana yake una request kutoka kwake. Kwa hiyo ukiclick hapa inakuletea address moja kwa moja. Wewe unachotakiwa ni kujaza Pi, idadi ya Pi unazotaka kumtumia, sawa, halafu na kuandika maelezo hapa kwenye memo na una send. Kwa hiyo inakuwa hii inakurahisishia wewe kuweza kupunguza ile movement yani kuzunguka sana. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kufanya na kusudia kutuma kwa kutumia manually, yani kwamba una add address ya mtu kwamba anakutumia kama tulivyozoea kwenye blockchain hizo zilizopita, na kusudia kama Bitcoin ukitaka kutuma sarafu nyingine tunafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa unatumia njia hiyo. Lakini pia vile vile ile ni kwa kule kwenye kufanya muamala una save. Hapa ukija unaweza ukaklik add, ukapaste address ya mhusika kwa mfano kama hivyo, ukaandika na jina lake kwenye sehemu iliyoandikwa add. Kwa hiyo ukaweka kama ni kumbukumbu, sawa, ili kwamba ukitaka kulipa unafanya inakuwa ni rahisi kwako, unamtambua. Lakini kitu kingine ambacho kwamba kipo hapa unachotakiwa kutambua ni kwamba kuna sehemu iliyoandikwa share my contact, kwamba wewe ukitaka kumtumia mtu address yako, yani kwa urahisi. Kwa hiyo ukikliki kwenye sehemu hii iliyoandikwa share, basi inakupeleka moja kwa moja unataka kushare wapi, unataka kushare kwa mtu kumpelekea WhatsApp, Telegram au wapi wapi wapi. Ukikliki hapa itakuleta. Kwa hiyo sasa wewe ndio utachagua kwamba unataka kushare wapi hiyo address, sawa. Kwa hiyo ukisha kukliki hapo itaenda, hutaki hapo, una copy, una kliki copy, umeshamaliza unamtumia muhusika. Kwa hiyo nadhani hapa tutakuwa tumeelewana vizuri kwenye kipengele hichi kwa namna ya kuweza kufanya transaction kwa kutumia nini, by manually, maanake unaweka address ya mtu. Kwa hiyo yani kipengele kitakachofuata kitaelezea namna gani ya kufanya transaction kwa kutumia kuscan, kwamba kuscan kutoka kwa memba mmoja kwenda kwa memba mwingine. Kwa hiyo tutafahamishana.
Unapotaka kulipa kwa njia ya kuscan, kuna sehemu hiyo ya juu imeandikwa scan or show QR code. Kwa hiyo utakliki pale. Ukisha kukliki hiyo sehemu itafunguka, utakliki hapo. Ikisha kufunguka itakuonyesha sehemu imeandikwa my code. Hiyo kodi itakao kuwepo hapo ni ya kwako wewe. Kama mtu anataka kukulipa wewe atascan kwako, lakini kama unataka kumlipa wewe inabidi sasa ukliki scan wewe. Ukiscan kamera yako itakuwa on na utaanza kuielekeza kwenye ile kodi ya yule mhusika unataka kumlipa.
Inakuletea address moja kwa moja. Wewe unachotakiwa ni kujaza Pi, idadi ya Pi unazotaka kumtumia, sawa, halafu na kuandika maelezo hapa kwenye memo na una send. Kwa hiyo inakuwa hii inakurahisishia wewe kuweza kupunguza ile movement yani kuzunguka sana.